Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa ndugu zetu mahujaji kufika hapa katika kanisa la Kawekamo la mahujaji lililopatikana baada ya ujio wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu. Tunakuomba uwe pamoja nasi katika hija yetu hii, tuendelee kubarikiwa kwa neema zako, na tujalie basi yale yote tunayoyaomba katika maisha yetu yafanikiwe daima tunapokukimbilia ulinzi wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeambiwa ni wabariki kwa maji ya baraka, na hawa ni wanakwaya, wanaweza hata wakawa wanaimba huku wakinyunyizia maji.
Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya.
Tuketi. Basi ndugu zangu wapendwa, karibuni katika kanisa hili. Unajua tunaliheshimu sana kanisa hili. Ni kanisa ndogo, lakini walipolijenga walilijenga kama ilikuwa ni jukwaa la kumpokelea Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Wakati tunaingia pale chini kuna jiwe la msingi limeandikwa vizuri kabisa, ilikuwa ni tarehe 4 mwezi Septemba 1990 ndipo waliposalia hapa, lakini nafikiri alifika hapa tarehe 3. Tarehe 3. Labda tu cha kusema vizuri ili kusudi tuwe na picha ya kutosha ni kwamba Baba Mtakatifu alipaswa kufika hapa Tanzania wakati Rais Baba wa Taifa Nyerere akiwa madarakani, lakini inaonekana ni kama alisita kidogo mpaka kipindi chake kilipofika akang'atuka. Alipong'atuka inaonekana ndipo akawa na nguvu sana, kumwambia sasa yule mrithi wake ambaye ni Rais Ali Hassan Mwinyi mstaafu. Lakini aliwaambia maaskofu sasa, jamani, wakati ndio huu, mwalikeni sasa Baba Mtakatifu aje. Ilikuwa ni mazingira kama hayo. Ndio sasa baraza la maaskofu sasa wakapeleka mwaliko kumwalika Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuja kutembelea Tanzania wakati wa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Nafikiri sasa rais alikubali na mipango sasa ikaanza sasa ya kumkaribisha Yohane Paulo wa Pili. Na alikuwa anakuja kutembelea nchi nzima ya Tanzania. Sasa baraza la maaskofu wakapanga sasa mpango namna gani Baba Mtakatifu atatembelea Watanzania wote. Kwa zikatengenezwa kanda ambazo Baba Mtakatifu atazitembelea. Ilikuwa sasa nafikiri kanda mojawapo ni hii hapa Mwanza, ilikuwa ni kanda ya Ziwa kabisa kwa ujumla. Sasa siwezi nikasema mahali pengine, mimi nijikite tu kusema hapa hapa kwetu. Kule kwingine nitaanza kuwa mdanganyifu. Basi ninachokifahamu sasa ni kwamba maandalizi sasa ya kumkaribisha Baba Mtakatifu hapa katika kanda yetu, basi katika mipango ya baraza la maaskofu katika zile kanda, sasa sisi hapa Mwanza, Baba Askofu hayati Anthony Petro Mayala Sasa kwa kushauriana na maaskofu wa kanda hii, manake ilikuwa sasa ni Shinyanga, Musoma, Bukoba, Rulenge, wakati ilikuwa ni Rulenge ndio ilikuwa ni pamoja na Geita ilikuwepo tayari, Geita ilikuwepo. Kwa hiyo kwa ujumla wao sasa wakaanza maandalizi ya kumpokea Baba Mtakatifu katika kanda hii. Na kitu ambacho mimi nakifahamu kwa ukaribu zaidi ni kwamba ilikuwa kwamba Baba Mtakatifu apokelewe katika viwanja vya airport huko, lakini inaonekana katika maongezi na ushauri mbalimbali ikaonekana basi hapana, itafutwe sehemu ambayo baada ya kuwa Baba Mtakatifu amemaliza ziara yake itabaki kuwa ni kumbukumbu ya kudumu. Mahali hapa mlima huu ilikuwa sio mali ya kanisa. Mlima huu ni mlima mrefu, ilikuwa pia ni strategy, sasa hicho ni Kiingereza, ilikuwa ni ulikuwa ni mlima mrefu ambapo wanajeshi wa jeshi la wananchi walikuwa wanautumia mlima huu kwa sababu ya usalama wa anga. Kulikuwa na rada katika mlima huu kwa ajili ya usalama wa anga. Kwa hiyo inaonekana baada ya mashauriano hayo, maana Baba Askofu Anthony Mayala hayati alipokuwa sasa na mikutano yake na maaskofu wale wengine, na akawahusisha pia na wakuu wa mikoa RPC, ilikuwa wanafanya hivyo mikutano hiyo kwa ajili ya mapokezi ya huyo Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ndio kumbe lengo likafika mpaka likafika kwenye mlima huu, na taratibu sasa za kumilikishwa zikafanyika, na Rais Ali Hassan Mwinyi akaridhia kwamba mlima huu wapewe kanisa Katoliki kwa sababu ya kumpokea Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Lakini pia kulikuwa na sababu nyingine iliyokuwa imepewa tayari, imetolewa tayari kwamba baada ya kuwa Baba Mtakatifu atakuwa ameondoka, basi lijengwe kanisa kuu la jimbo. Katika historia ya jimbo la Mwanza hapakuwahi kuwa na kanisa kuu la jimbo. Pale Bugando ndiyo ilikuwa ni kanisa tu la parokia. Na baada, ilikuwa tarehe 23 kama sio 25 mwezi Machi 1953 ambapo sasa jimbo letu lilianza. Kwa maana yake ilipotangazwa kwamba ni jimbo, waliamua tu kuchukua hiyo kanisa la parokia ya Bugando kuwa ndio kanisa kuu la jimbo. Kwa sasa kumbe Baba hayati Anthony Mayala alikuwa analifahamu hilo. Sasa akachukulia pia fursa hiyo ya ujio wa Baba Mtakatifu, na kwamba baada ya Baba Mtakatifu kuondoka, basi tuwe na mikakati ya kujenga sasa kanisa kuu la jimbo kuu la Mwanza. Sasa tukipata nafasi baada ya hapa, tunaweza tukatembelea pia kanisa linalojengwa liko hapa hapa karibu. Nafikiri itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Hao ni mahujaji. Mahujaji maana yake si ni wanafanya safari ya kiroho, ni pamoja na kutembelea mahali patakatifu, hata kutembelea mahali ambapo pia panajengwa kanisa kuu la Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa pia ni sababu mojawapo njema sana iliyosababisha eneo hili likachukuliwa likawa ni mali ya kanisa Katoliki, kujengwa kwa kanisa kuu la jimbo kuu la Mwanza. Sasa hapa nimeleta pia vichokoo hapa, inawezekana vikawa vinatusaidia. Mimi sasa nataka kujifanya kama mwalimu, na walimu wakati mwingine wao wana vichokoo vichokoo hivi. Nimepata bahati kidogo kupata pia picha za kunisababisha sasa nieleze vizuri zaidi. Hapa nina picha sasa ya Baba Yohane Paulo wa Pili anapokelewa airport ya Mwanza na Mhashamu Askofu Mkuu Anthony Mayala. Na nafikiri mnaweza mkawa mnaona. Naweza tu nikajiacha hivi studio inapita pita eh. Mwe mnapitishana pitishana sasa. Hapa sasa ni Baba hayati Askofu Mkuu Anthony Mayala akiwa pale airport anaanza sasa kuwatambulisha. Wakutambulishwa wa kwanza alikuwa ni hayati, lakini yeye Baba Renatus Budobudo Butiubake ndio alikuwa ni askofu sasa mzalendo wa kwanza. Sasa alipofika tu kutoka airport, unajua kitu kilichofuata pale, jioni yake Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa anaenda kanisa la Bugando kuwabariki wagonjwa. Ndio ilikuwa ni activity mojawapo, yani tendo mojawapo lilikuwa linafanyika siku hiyo. Na hapa sasa ndio tayari hayati Yohane Paulo wa Pili akiwa na mwenyeji wake askofu mkuu hayati na yeye Anthony Mayala pamoja na katibu wake na mwingine huyu ni makardinali hao wawili. Unaona? Ila picha zinaenda polepole sana eti. Maana zinatoka polepole, zinaenda taratibu sana. Kilio tena. Hii na yenyewe ni ile ile ya pili. Hii ndio yenyewe. Sasa ana wagonjwa pale kwenye hilo kanisa, aliwabariki pale wagonjwa. Alafu ya mwisho kabisa ambayo naipenda sana sasa ndio hii, akiwa hapa sasa kwenye mlima huu. Niwapelekee huko. Mtazipata, tutazileta.
Wawakilisha kuangalia.
Tuzichukue vizuri kwa video. Sasa tazame kwanza, alafu hiyo itakuja sasa baadaye. Alipewa uaskofu mkuu hapa mwaka 88, kwa hiyo 89 kelea Yohane Paulo wa Pili katika uwanja si wa Ali Hassan Mwinyi. Tena inaonekana hata sasa hivi uwanja huo ni kama umetelekezwa tu, hata hauna matengenezo ya kutosha. Kwa huwezi ukafanya pale kumbukumbu, kwa sababu ni uwanja pia wa serikali na watu wengine. Nafikiri na kule Songea pia, lakini vile vile hata pale Jangwani Dar es Salaam kweli. Tena mlipomaliza pale nasikia mkatelekeza, baadaye vibaka ndio kaanza kuchukua na nani na nondo. Ndio hivyo ilikuwa hivyo. Kwa sababu baada tu ya tena ilikuwa ni kitu kizuri sana pale, ndio kuko Baba Yohane Paulo wa Pili ndio alikuwa anatoa pia na upadirisho. Na wapadri hapo wengi kabisa walipata upadri kwa ajili ya Yohane Paulo wa Pili. Baada ya hapo wakapaacha, vibaka wakaingia kazi yao. Ununio ile meza ndio ikachukuliwa tu ikaanza ununio. Ila vitu vingine vibaka wakachukua wakapeleka baraka nyumbani kwao. Na tunaendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu asiendelee kupalinda mahali hapa, asitokee tena mtu mwingine mwenye mawazo tofauti akapindua mawazo na kuleta fujo na kutuharibia kabisa. Kwa tumesikitika sana. Kwa kuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana mno kwa ajili ya kumbukumbu hii ya Baba Mtakatifu hapa. Tunaona sasa hata wengine ambao hawakuwepo Sasa hivi wanapata fursa ya kujua. Tulipata pia bahati kubwa kati ya mabara yaliyokwisha tembelewa na Yohane Paulo wa Pili. Nafikiri wakati anatangazwa kama mwenye heri, zilifanyika ibada mabara yote walikotembelea, lakini inaonekana katika bara la Afrika ikachaguliwa hapa Kawekamo. Ilikuwa ni mwaka 2011 kama sio na 12, tulifanya hapa ibada kwa kuunganishwa kwa mabara yote. Tulisali rozari katika kitendo hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni bara sijui la Asia, sijui la, na sisi sasa ilipofika sasa Afrika ikaja kuonekana Kawekamo. Tulikaa hapo kwenye miti ile pale tukasali rozari. Ilikuwa ni kitu cha neema kweli. Yaani kuchaguliwa kati ya mabara, kuwemo miongoni ya kwa wawakilishi wa bara la Afrika. Jamani, si ni neema kubwa hiyo jamani? Yaani tunapaswa kujivuna kabisa. Hata ikiwezekana tulie na kulia. Lakini kwa sasa hivi kwa namna ya pekee kabisa sasa, hata sasa hivi bado sasa tunakuwa na kumbukumbu hiyo, na nilienda pia Tabora hivi karibuni kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu, nilikuta kule Tabora na penyewe kumbe wana kiti alichokalia Baba Mtakatifu. Sasa wenyewe hawakutuonyesha, lakini walionyesha tu picha. Bahati njema sisi hapa tunacho kabisa hiki hapa, tumekitunza vizuri kabisa. Hicho ndio Baba Mtakatifu alichokikalia alipokuwa anaadhimisha misa hapa, sababu ndio mahali penyewe hapa alipoadhimisha misa. Kwa hiyo hicho tumekitunza vizuri. Na Askofu Methodius Kilaini ni bingwa kabisa wa maelezo mazuri ya masalia ya watakatifu. Anasema hii ni masalia daraja la kwanza. Kumbe masalia ya watakatifu kumbe yana daraja. Kuna la kwanza, la pili na la tatu. Sasa kumbe hili ni masalia daraja namba 1. Kwa hiyo ni kitu cha maana sana, cha maana kweli. Lakini pia tumetunza vile vile pale kwa nyumba ya askofu pia kuna chumba ambacho pia kuna kitanda chake, kuna na godoro lake vimebaki, tumevitunza kabisa kule. Na bado pia tumetunza vile vile na gari alilolitumia. Kwa sababu sasa kama mnaona ile picha ile, uwanja wote huu ulikuwa umejaa watu wote. Ile ya mwisho iko wapi? Hiyo hiyo. Samahani, nitarudi tena hapa. Ila mtanirudishia sasa, maana nimeshaambiwa nikae hapa. Sasa uwanja wote huu ulikuwa umejaa watu kama mnavyoona. Hapakuwa na miti kama mnavyoona katika picha hii. Hakuna miti yoyote. Hii miti ni kwa juhudi ya hayati Baba Askofu Anthony Mayala amepanda hii miti, lakini ilikuwa ni uwanja kabisa wote. Na ukiangalia hapa juu kabisa hapa kuna kitenki hapa. Ni kitenki cha maji kilichokuwa kimejengwa kwa ajili ya maji ya mahujaji hapa, wale walikuja kuadhimisha misa pia. Kiko pale juu. Tukifika mahali fulani tunaanza kukiona pia na chenyewe kiko pale juu. Kwa hiyo wote hapa walikuwa wamejaa watu, walikuwa ni wengi ya kutosha. Ilikuwa ni kitu cha maana sana. Hii haijafika huko. Mna matatizo sana nyinyi. Kwa hiyo kuna lilo gari tunalo sasa linatunzwa hapo, na lenyewe pia ni masalia daraja namba 1, maana amelitumia. Kwa hiyo tumelitunza pia kwa ajili ya heshima ya Yohane Paulo wa Pili.
Unajua uzuri wetu sasa sisi wa Afrika huku tunathamini sana vitu ambavyo ni vitakatifu, kwa sababu iko katika saikolojia yetu wa Afrika. Sisi wa Afrika, hasa mimi ninakotoka kule kwetu tunakotoka kule, sisi kitu chochote kikiwa ni maalum sana huwa kinatumika sana sasa pia hata katika uponyaji. Tuko hivyo sisi katika imani zetu huko Wasukuma huko. Yaani ikitokea limetokea jambo la maana kabisa ambalo sasa labda ni la kutisha kabisa hivi, basi linahusika sana hata katika uponyaji. Kwa mfano, ikitokea bahati mbaya kukawa na ajali, watu wakafa wengi sana, na hiyo ajali sasa imesababishwa na mti mmoja, kwa kweli sisi watu tunaumaliza ule mti kabisa. Ule mti lazima tuchukue kila sehemu ya mti, ikiwezekana hata na mchanga wake tutachukua. Tunasema sisi ni shingera. Wengine kumbe mhamfahamu kweli. Yaani mambo ya kwetu huku. Yaani kwetu sisi huku Sukumani kitu ambacho kinaonekana sasa kinakuwa na upekee fulani hivi, tunakichukua ni cha maana sana kweli kabisa. Yaani katika imani yetu iko hivyo. Kwa sasa hata na sisi pia tumetunza kwa imani yetu hivyo hivyo kwamba gari lile pia ni maalum kwa ajili ya mtakatifu. Kiti hiki ni maalum, ndio maana tunakiwekea pia na nani na kioo, maana tukikiacha hivi hivi kinaweza kikakosekana kabisa hivi. Tunafunga kabisa na kufuli. Maana wasije wakachukua shingera hapo. Kwa hiyo kutokana na imani zetu hizo sasa inabidi tuwe watunzaji wakubwa sana wa vitu hivi vitakatifu, kwa sababu vimetumika na mtakatifu tayari na vyenyewe sasa hivi ni vitakatifu. Kwa hiyo ukiomba kupitia masalia watakatifu, na jamani, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili yuko mbinguni, si tumeshamtangaza ni mtakatifu? Kwa hiyo lazima mambo yake yote ni matakatifu. Sasa unakataa nini? Yohane Paulo wa Pili pia kwa imani yake ilivyokuwa kubwa hivi, na mpaka alipata na ajali ile ya kupigwa risasi. Baba Askofu Methodius Kilaini anajua sana kulieleza hili, kwa sababu inaonekana Baba Mtakatifu katika maisha yake yote alikuwa amejiweka chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Sasa bahati mbaya tu hapo masista wangu hapa wameshatoa kumbukumbu kidogo. Unaona haya maua yaliyowekwa hivi hapo pale juu hapo hivi kuna maneno ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili hapo wameandika kwa Kilatini Totus tu. Sasa lakini kwa kirefu chake unasema kwamba tena Baba Anthony Mayala alikuwa anapenda sana kulieleza hilo jambo. Alikuwa anasema Totus tu Maria. Yaani maana yake mimi ni wako daima Maria. Yohane Paulo wa Pili alikuwa amejiweka kabisa moja kwa moja mikononi mwa Mama Bikira Maria katika maisha yake yote. Na wanasema sasa kwa sababu ya imani hiyo kwa Mama Bikira Maria, hata yule jamaa alipojaribu kutaka kumuua, maana anaonekana ni askari aliye amefundishwa sana vizuri kweli yule, na huwa alikuwa hawezi akakosea shabaha yake, na alikuwa amelenga moyo wa Yohane Paulo wa Pili. Sasa mtu ni mtaalamu kabisa, wanasemaje kwa Kiingereza kweli? Ni sniper, yani ni sharpshooter, yani akilenga hivi ni moyo, anatafuta moyo. Sasa yule jamaa pamoja na utaalamu wake wa kulenga ule moyo, wanasema lakini ile risasi Haikufika kwenye moyo, ilienda tu pembeni tap. Yohane Paulo wa Pili akapona. Mimi ni wako daima Maria. Hata Yohane Paulo wa Pili baada ya kuwa wamemfanyia operation wakamuonyesha ile risasi ile, aliichukua ile risasi. Yeye ameipeleka kwenye shiraini gani huko? Akaiweka kwenye taji la Mama Bikira Maria ile risasi. Akaiweka pale. Ni kuonyesha utakatifu wa Yohane Paulo wa Pili jinsi ulivyokuwa na imani thabiti kabisa kwa Mama Bikira Maria. Kwa ndio maana hata Baba Askofu hayati Anthony Mayala mahali hapa pia alipaweka chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Mama yetu Bikira Maria wakawekamo, Malkia wakawekamo. Akaweka na groto hapo hayati Baba Askofu Anthony Mayala akaweka hapo groto la Mama Bikira Maria akisema kwamba hii itakuwa ni shiraini kwa heshima ya Mama Bikira Maria, Malkia wakawekamo. Ni katika imani hiyo sasa kwa ujumla wake. Yohane Paulo wa Pili naye kwa imani yake kwa Mama Bikira Maria, Baba Anthony Mayala naye kwa imani yake kwa Mama Bikira Maria, katika yote hayo yaliyofanyika yakiongozwa na Mama Bikira Maria, mahali hapa inakuwa sasa ni madhabahu ya Bikira Maria, Malkia wa Kawekamo. Kwa mko mahali patakatifu kabisa.
Eh, ndio.
Ilikuwa ni hivyo eti. Bado zinatembea.
Baadaye atakuwa anaziunganisha maneno yako.
Baadaye wataziunganisha baadaye. Mimi nilikuwa nimesha ile ombi ile nilikuwa nimeshapewa ombi. Sasa ndugu zangu, ndio nitaka kusema tu maelezo mafupi ya madhabahu hii ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo. Asili yake ni Yohane Paulo wa Pili, lakini tunamheshimu zaidi Mama Bikira Maria katika matukio hayo makubwa sana katika imani yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Madhabahu hii ya Mama Bikira Maria Malkia wa Kawekamo inaendelea sasa kupata pia sifa yake vizuri. Kila mwaka hapa sasa tunafanya hija ya kitaifa sasa, manake eneo hili sasa limeshachaguliwa tayari kama ni eneo la hija lenye hadhi ya kitaifa, manake linatambulika na Baraza la Maaskofu. Kwa ni mahali ambapo sasa ni pa hija na tunahitaji sasa kupaenzi vizuri na kuomba neema ya Mwenyezi Mungu kupitia mahali hapa, kupitia utakatifu wake huo. Tunafikiri tunaelewana. Kwa mnakaribishwa sana jamani, hamjakosea. Mmefika mahali salama kabisa. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ilikuwa ni moyo wangu tulia, Kawekamo kuna utakatifu. Uje hapa utulie, upate utakatifu wa Kawekamo. Mimi nina miaka sasa mitatu hapa, ninaangalia madhabahu haya kwa makundi mbalimbali ya kuhiji. Ninaweza nikawahakikishieni kabisa vizuri kabisa yani. Kwa sababu nimesikiliza maungamo ya kutosha hapa. Watu wanatoka mahali mbalimbali hapa. Kwa kweli kitu cha msingi kabisa cha kueleza hapa, watu wanapata neema, watu wanajaliwa neema za kutosha, watu wanapata uponyaji kabisa. Yaani tena ni makundi ya watu wengi kabisa. Wengine nakwambia kwamba mimi padri, hata kama ningekuwa Dar es Salaam, nikiona kwamba sasa kuna hija nitapanda ndege nitaenda Kawekamo, kwa sababu najua kilichonipata baada ya kuomba nilipokuwa Kawekamo. Kwa ndugu zangu, neema inafanya kazi namna hiyo. Nini maana ya sakramenti? Tunasema sakramenti ni ishara wazi ya neema isiyoonekana. Kwa mahali hapa pia ni kijisakramenti kikubwa kinafanya kazi na neema yake haionekani. Wewe utakapoomba vizuri kwa Mwenyezi Mungu wako katika mahitaji yako vizuri, Ukimuomba Mama Bikira Maria hata wakawekamo, Mama Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu wakawekamo, inaweza ikafanya kazi pia kujua watu wengine. Ndio kazi ya neema inazokuwa katika maisha yetu. Jamani, tutulize mioyo. Hebu tusali sasa vizuri hapa. Umetoka Dar es Salaam huko, utakuwa na mahitaji yako tu ya pekee ya moyo wako. Utakuwa na watu wako wengine pia unaotaka kuwaombea katika siku ya leo. Basi toa sasa maombi yako, nia zako, waombee kutokana na utakatifu unaopatikana Kawekamo. Tumsifu Yesu Kristo. Tambulishi. Kumbe nimeroloma tu hapa bila kujita. Jamani, mimi naitwa Padri Ferdinand Nyanda. Ndio jina langu hilo la ubatizo. Ferdinand la ubatizo, Nyanda ni la nyumbani. Nilipozaliwa siku ile, baada ya kuzaliwa katika ile hospitali ya serikali, walikuja bibi zangu wawili, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, kuja kunitazama, maana mimi nilikuwa ni mtoto wa kwanza na baba yangu pia alikuwa ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo sasa wakaja pale mabibi wale, bibi upande wa baba yangu, bibi upande wa mama yangu, na wote wakashindana kutoa jina. Bibi upande wa baba yangu akasema kwa Kisukuma sasa, samahani ambao hamjui Kisukuma tutatafsiri baadaye. Akasema akena aka kababa keta akena aka, huyo ni bibi yangu upande wa baba. Sema haka katoto haka ni kababa yangu, yaani huyu ndio baba yangu mzazi, Kanyanda. Maana Nyanda alikuwa ni baba yake na yule bibi yangu, kwa hiyo nikaitwa Nyanda. Sasa na yule upande wa mama yule naye akaita jina lake ambalo sasa halijulikani sana, maana halikuweza hata kuwekwa kwenye vitabu, likakaa pembeni tu. Yeye akasema mwana mwana huyo balayomba kama yombya. Kwa kumbe na jina la upande wa mama ni Mayombya, upande wa baba Nyanda. Basi baba yangu anaitwa Paulo Masangu, lakini ni marehemu, alikuwa katekista. Mama yangu yeye anaitwa Josephina Kulwa. Ala. Ndio mama yangu. Basi mimi natoka parokia ya Misungwi. Ukiwa njiani kule, simekuja kwa basi. Misungwi pale ndio parokia yangu, na mimi ndio nilikuwa ni padri wa kwanza mzalendo. Haya makofi ni kwa sababu gani? Uzalendo eti?
Mzaliwa kwanza. Wewe Mayomba, Rayomba.
Nilikuwa nataka kumaliza lingine ni kwamba nimepadrishwa mwaka 1998. Nakaribia kuwa na jubilei ya miaka 25. Kumbe nimejitahidi eti. Kama mpaka sasa sijaharibikiwa, basi mambo ni mazuri. Nimeambiwa pia nisipoteze muda sana, nimtambulishe na baba padri pia. Padri, kwa sababu mimi majina yako ni magumu magumu sana. Naomba basi na wewe uchukue nafasi pia kujitambulisha. Karibu sana, na nitakuwa nimeshaondoka hapa.
Hapo.
Uje hapo basi.
Msifu Yesu Kristo. Labda Kwa wageni ambao hatuko nao, kwa majina naitwa Erasto Ngwabali, Padre Erasto Ngwabali. Mimi sio mwenyeji wa Misungwi ila ni mwenyeji wa jimbo la Ifakara, mkoa wa Morogoro. Natokea kijiji fulani kinaitwa Merera kule Chita. Mimi sio Msukuma, mimi ni Mndamba Mpogoro. Kwa hiyo kabila zote mbili zaidi ni Mndamba mchanganyiko kidogo na Upogoro. Kwa hiyo nashukuru wote, namshukuru Baba kwa maelezo mazuri tumepata, ambacho kidogo kile ambacho tumekusudia kupata hapa, ingawa muda unaendelea na shughuli zinaendelea, najua tutapata mengi zaidi. Tunazidi kumwomba Roho Mtakatifu azidi kutufunulia zaidi ili tupate kile ambacho yeye amekusudia sisi tukipate. Mungu akubariki sana. Asante sana.